Polisi mjini Kitale wanachunguza kifo cha mzee mmoja wa miaka 70 na ambacho kilitokea katika hali tatanishi nyumbani kwake mtaa wa Naisambu. Huenda alifariki siku chache zilizopita akiwa ndani ya nyumba yake bila mtu yoyote kujua. Hata hivyo, utata unaibuka kuhusiana na alivyofariki akiwa kwa nyumba peke yake ilhali aliishi na jamii yake akiwemo mama yake. Mara ya mwisho mzee huyo kuonekana hai ilikuwa wikendi iliyopita, na sasa polisi wamemhoji jamaa, marafiki na majirani wake kama hatua za kwanza za uchunguzi. Walipogundua mwili wa marehemu mzee huyo, polisi wanasema ulikuwa na matone ya damu ya kimimini. John Ondito amewataka wenyeji wa mtaa wa Naisamba eneo la Kitale walio na habari zozote za kifo cha mzee huyo kuwasaidia polisi katika uchunguzi wao.
Sasa kidogo kidogo mimi tena nikaenda nikapigia Jones simu, nikamwambia baba anasema kuanzia Saturday mpaka Sunday amekaa tu kwa nyumba hajatoka. Sasa kukuja ndio nikakuja na nilikuja na Timo, tukakuja tukaangalia, wakakuja na ngazi wakaruka juu, na Justo bahati mzuri pia akakuja akaangalia kwa dirisha akapata mzee ameaga.
Juu nyanya alikuwa analia, nilimuitia pale kwa barabara nikasema, "Baba, unalia nini?" Akasema, "Tuma watu wakuje huku ndani." Ndio nikaenda nikaambia watchman, nikaambia driver wa shule, wakakuja wakaingia huku ndani. Sasa ndio baadaye wakapata yenye imetokea. Tuna huzuni sana, kama mimi mwenyewe nina huzuni sana, maana amenisaidia kwa muda.